Ndugu Waislamu, katika sunna ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, anaumba na anachagua. Mwenyezi Mungu ameiumba pepo akaichagua Firdaus al-A'la, katika malaika akamchagua Jibril, mbingu saba akaichagua mbingu ya saba, na katika ardhi akaichagua ardhi ya Makka, katika wanadamu akamchagua mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Katika siku saba za wiki akaichagua siku ya Ijumaa, miezi akachagua miezi minne, Dhulqa'da, Dhulhijja, Al-Muharram na mwezi wa Rajab. Usiku akauchagua usiku wa Lailatul Qadri. Ama mchana kwa mwaka mzima, moja katika kauli mbili za wanazuoni, Mwenyezi Mungu akachagua mchana wa siku ya Arafa. Ndugu Muislamu, ama kwa hakika hii siku ina fadhila, fadhila za kipekee. Miongoni mwa fadhila zake Mwenyezi Mungu ameiapia baada ya kuapia masiku 10, walfajri wa layalin ashir, Mwenyezi Mungu akaendelea kuapa kwa kusema washaf'i walwatri. Walwatri wanatueleza almufassirun ni hiyo siku ya Arafa, siku ya witri. Pia kaiapia khas Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba walilahi alhamd, dini yetu ilikamilika siku ya Arafa. Hiyo siku Mwenyezi Mungu anateremka mpaka kwa mbingu ya dunia, nuzulan yaliqu bijalali, mshuko ambao kwamba unafanana naye Mwenyezi Mungu. Ikiwa katika usiku wa Lailatul Qadri malaika wanashuka na Jibril anashuka, basi siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anashuka mwenyewe katika mbingu ya dunia. Isitoshe, katika hiyo hiyo siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba mahujaji wanasimama juu ya bonde la Arafa, na Mtume anatueleza alhaju Arafa, hija ni Arafa. Bimaana atakayekosa kisimamo cha hija, kisimamo cha Arafa, basi hana tena hija. Na hiyo hiyo siku ya Arafa, ndugu Waislamu, kwa hakika ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawacha watu huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Jumla ya matendo mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuwafikia, ndugu yangu Muislamu, nitakuhusia haya mawili. Kithirisha sana dua hiyo siku ya Arafa. Mtume wako anasema sallallahu alaihi wasallam, khairu duai duau yaumi Arafa, dua ilokuwa bora katika masiku yote ya mwaka mzima, masiku yote unaomomba Mwenyezi Mungu, dua bora ni dua utakayomomba Mwenyezi Mungu siku ya Arafa. Basi hebu hiyo siku kuwa mnyonge, jidhalilishe mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajua mahitaji yako mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira. Hapo ulipo unahitaji afya, hapo ulipo huna kazi, hapo ulipo una mambo yako ya kidunia na kiakhira. Muombe Mwenyezi Mungu hiyo siku ya Arafa. Na katika dua utakayoiomba, pata sharaf ya kuomba dua alokuwa akiomba Mtume. Mtume akasema, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na dua bora ambayo kwamba niliwahi kuiomba mimi na ndugu zangu katika mitume walionitangulia ni haya maneno ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kithirisha sana haya maneno aliyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa. Jumla ya dua, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nitakuhusia ndugu Muislamu, kithirisha sana dua siku ya Arafa. Jambo la pili nitakuhusia, jitahidi sana kufunga hiyo siku ya Arafa. Ni siku moja, lakini ujira wake ni mkubwa mno. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Allahu akbar. Funga ya siku ya Arafa, natarajia kwa Mwenyezi Mungu yule mfungaji atakayewahi kufunga hiyo siku moja, basi itakuwa ni sababu ya kifutio cha madhambi. Atasamehewa madhambi yake mwaka kabla na mwaka baada. Nani asotarajia, nani asotaka msamaha Mwenyezi Mungu? Sote ni wakoseaji. Lau madhambi yangekuwa yananuka, kila mmoja angemkimbia mwenzie.
Allah alipotustiri duniani, na muomba atustiri kesho akhera, yauma tubula sarair, siku ambayo kwamba siri zitafichuka. Basi ndugu Muislamu, usikose kuifunga hiyo siku, ama kwa hakika malipo yake ni makubwa. Siku gani? Ni siku ya Arafa. Allahumma wafiqna mimma tuhibbuhu wa tarda. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.